Karibu tena, tuendelee na taarifa zetu za NTV jioni. Ufunguzi wa muhula wa pili ulianza kwa utata katika maeneo tofauti humu nchini. Hii ni baada ya walimu wa sekondari junior kuandaa maandamano katika kaunti tofauti wakitaka matakwa yao kutekelezwa na tume ya kuajiri walimu nchini TSC kabla ya kurejea masomo. Walimu hao wanalaumu tume hiyo kwa kukosa kutekeleza agizo la mahakama la kuajiri wanagenzi kwa kandarasi ya kudumu, huku wakiwaonya wanasiasa kusita kuhitilafiana na shughuli za kuajiri walimu. Mwanahabari wetu anatupa taswira na msururu wa taarifa hiyo kulikojiri huku humu nchini.
Walimu katika kaunti ya Nairobi waliandamana hadi afisi kuu za tume ya kuajiri walimu nchini TSC na kuapa kupiga kambi nje ya afisi hizo hadi watakapohutubiwa na afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Nancy Macharia.
Going forward, we are not going to school. We will be here, we will be camping here, whether you like it or not, until Madam Nancy Macharia will come where she is and address us here. And not only that, unless you confirm us as PNP and compensate us.
Shughuli kwenye barabara ya Kenyatta jijini Nakuru zilitatizika kwa muda baada ya makumi ya walimu kuandamana. Walimu zaidi ya 2000 kaunti ya Nakuru wanataka serikali kutii amri ya mahakama na kuajiri walimu wanagenzi kwa kandarasi ya kudumu. Wanalaumu wabunge na viongozi wengine kwa kuhitilafiana na shughuli za kuajiri walimu.
Sisi ambao ni wanyonge tulisoma and we are using our education rightfully. Hatujaweza kusaidika. Wale ambao wako na connection kwa politicians wanasaidiwa, wanapatiwa barua kila kuchao, na jambo hilo tunataka likome.
Walimu wa JSS katika kaunti ndogo 9 kaunti ya Machakos walisusia masomo na kuandamana hadi ofisi ya TSC ambapo waliwasilisha masuala yao. Kwingineko, walimu katika kaunti ya Kirinyaga waliapa kutobanduka katu iwapo hawatapokea barua za kuajiriwa upya.
Usiseme kufanyia maandamano kwa msitu.
Katika kaunti ya Bungoma, walimu waliandamana kulalamikia malipo duni huku wakitaka serikali kuajiri walimu zaidi.
Ask Bwana Machogu where the laboratory that he has talked about.
Yes.
Where are the classes that he has talked about?
Yes.
One teacher in the entire school.
Yes.
And he's not even paid well. How can you expect a teacher to teach 14 subjects alone?
Vilevile katika kaunti ya Narok hali ilikuwa hiyo hiyo, walimu wakisusia mafunzo wakitaka matakwa yao kushughulikiwa kabla ya masomo kuanza.
We are the ones teaching students on how to be law-abiding citizens, and we tutors cannot be engaged in an illegal act. Secondly, we want to tell TSC that we are not reporting back to schools until they compensate us and they confirm us.
Hata hivyo, shughuli ya matayarisho ya ufunguzi wa muhula wa pili ziliendelea katika shule zingine nchini baada ya mafuriko kusomba baadhi ya madarasa wiki iliyopita. George Kieru, NTV.